Licha ya wataalamu wa masuala ya lishe kuhofu usalama wake kiafya.
TBC imefuatilia swala hilo katika baadhi ya maeneo mkoani Kigoma, ambao ni moja ya mikoa unakozalishwa udongo huo na kushuhudia heka heka za uandaaji na utumiaji. Kwa undani zaidi wa taarifa hii tuungane na mwandishi wetu Egidius Audax.
Eneo hili la Mwandiga ni moja sehemu zenye historia ya kuwa kituo cha uandaaji wa udongo huu uliojitolea umaarufu kama udongo wa Pemba. Hapa ni hekaheka kwa kina mama, maandalizi yakiendelea hatua kwa hatua. Udongo huu ni wa kipekee kwa hapa nchini na unapatikana katika mikoa miwili tu ambayo ni hapa Kigoma na Morogoro kwenye milima ya Uluguru.
Naanza kuloweka, kimaliza kuloweka na uponda, kisha maliza kuuponda ninaukatakata matonge, kisha maliza kukatakata matonge na ubilinga, kisha ubilinga na ukausha, kisha ukausha na upakia kwenye mfuko.
Bei yake ni nafuu sana, ambapo soko lake kubwa linatajwa kupatikana katika jiji la Dar es Salaam.
Tunalipwa kipato kidogo sana. Kwa hiyo tunaomba ni serikali tu iongeze angalau kipato ili tuwe tunapewa hela nzuri angalau ya kututosha nyumbani.
Watumiaji wakubwa ni wanawake, hasa wajawazito, kwa kile kinachosemekana uwepo wa virutubisho ndani yake.
Nahisi kama ndio ulevi wangu yani, kutokana na kila mtu jinsi alivyo na kutokana na kila mtu anavyopenda. Mimi ule udongo naupenda, ni kila ule udongo yani nahisi raha tu sana.
Mimi nikitumia Pemba yaani najisikia vizuri, hata kama nilikuwa na kama hasira hasira hivi kama zinapungua.
Lakini wataalamu wa afya na lishe wanasisitiza kuwa una madhara kiafya.
Unapotumia udongo huu, kwanza hauko salama, hauko sterile. Udongo huu utakuwa na bakteria humo ndani. Udongo huu utakuwa na vijimayai vya aina fulani fulani ya minyoo. Kwa anapokuwa anatumia anakuwa katika hali hatari ya kupata bakteria mbalimbali, atakuwa katika hali hatari ya kupata minyoo mbalimbali. Lakini kama haitoshi, mama huyu mjamzito anapokuwa anatumia udongo wa namna hii unamweka katika hali hatari ya kupata mikwaruzo kwenye njia yake ya utumbo.
Swali ni je, hiki kinachovutia watumiaji kupenda udongo huu kinapatikana wapi ambapo ni mahali salama?
Ni vizuri kuhudhuria kliniki, lakini pili, kule kwenye kliniki watapewa virutubisho mbalimbali kwa ajili ya kuinua kinga zao. Kwa mfano kama hayo madini ya chuma ambayo yanapatikana na anagawiwa bure, madini ya folic acid na baadhi ya dawa za minyoo ambazo wanaweza kwenda kuzuia shida hizo ambazo wanaweza kuzipata.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.
Na asante sana Egidius Audax kutoka Kigoma kwa taarifa hiyo ya kushangaza pengine, lakini inaweza ikawa ni jambo lililozoeleka. Labda nikuulize Elliot, swala la kula udongo ni njaa ama ni hamu?
Ni hamu sasa, hususan kama alivyosema kwa kina mama wajawazito na mwanamke anapokuwa mjamzito ile hamu hana mbadala wa kitu kingine zaidi ya kile anachokitaka. Kwa hiyo kama anataka udongo atatafuta udongo na sio mbadala wa udongo.
Kwa bila shaka
Lakini cha msingi ni wafuate tu ushauri wa wataalamu wa lishe.
Sawa, kushangaza kabisa. Sawa.